Mama Jaja na vijana, mababa askofu hapa, waheshimiwa mapadri na waombolezaji wenzangu, kama mlivyosikia kwenye wasifu, Costa alijitahidi sana kupigania maisha yake kwa muda wa mwaka mzima. Costa tulikuwa na matumaini, tunamuona mara kwa mara, kwa na matumaini pamoja na kujua kwamba matatizo yalikuwa makubwa, tulikuwa na matumaini. Jumatatu iliyopita nilikwenda kumuona hospitali. Fika hospitali pale saa 5:30, nimemuona, ikawa hali yake haikuwa nzuri, na daktari akaniambia walikuwa wanajitahidi, lakini kwa kipindi hicho hali haikuwa nzuri. Lakini bado nilikuwa na matumaini, nilikuwa na matumaini. Nimetoka pale nikaja hapa, ofisi yangu ipo hapa Haile Selassie. Nafika tu, hata haijafika nusu saa, Dr. Tanya Mahalu na familia zetu zikatutambua hivyo. Kwa hiyo tumesoma pamoja Bwiru Secondary School, tumekwenda Tabora School. Tulipotoka Tabora School, William alikuwa mwaka mmoja nyuma yangu, lakini tulipotoka pale mimi nilikuja Dar es Salaam kusoma sheria. William alipotoka Tabora alikwenda Makerere kusoma udaktari. Kwa hiyo mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam, William yuko Makerere, Costa anakuja kujiunga na sekondari Kibaha. William akamkabidhi kwangu, akasema msimamie ndo. Nilipostaafu nikaamua kwamba sitatafuta kazi nyingine ya kuwa na kwenda kazini kila siku. Nasema pensheni ndogo nilionayo itanitosha kuishi maisha ya kawaida. Sasa naamua kupumzika. Costa alikataa. Mimi nilimsimamia wakati wa masomo, nilipostaafu akaja kusimamia maisha yangu, kwa sababu nilipomwambia kwamba nataka kustaafu akakataa. Akasema, kaka, ukikaa hivi bila kufanya kazi ubongo utaganda, utaganda na maisha hatakuwa mazuri. Lazima uendelee kufanya kazi. Na akataka niende kufanya kazi naye katika kampuni ya sheria alipokuwa. Naona hapa alizoanzisha. Mimi baada ya kunishawishi, kwa sababu nilikuwa sipendi, nasema siwezi kwenda kufanya kazi ya sheria, kwenda mahakamani siwezi. Yeye akasema, hutakwenda mahakamani, utakuwa mshauri wetu, utakuwa consultant. Kwa hiyo nikajiunga nao International Law Chambers ikiendeshwa na Chifu Mundeba. Pale nikakuta alikuwa na wenzake, wahadhiri wenzake, kama naweza kukumbuka kina Wambali, Mapunda, Waikusa, na kulikuwa na vijana wawili, vijana wadogo ndio wamemaliza shule, wana sharp mind, very sharp mind, Lau pamoja na Umudi Majamba, Lau Masha na Umudi Majamba.
Sasa kuwa na grupu lile, wakawa wananiuliza maswali mengi, ushauri, nilikuta kweli nafanya kazi ya kutumia akili. Sasa kama isingekuwa Costa, nadhani ubongo wangu umekwisha ganda, ingawa kwa sasa hivi kuna kutu, lakini yeye ndiye amenisimamia nilipostaafu, aliyenisimamia kunifanya niendelee, akili yangu iwe hai katika maisha yote pamoja tulipopitia. Kama nilivyosema, Costa kwangu alikuwa ni mdogo wangu. Costa alikuwa ananiona ni kaka yangu, ni kaka yake. Hakuna wakati ambapo nilimtambua kama sijui profesa, mkurugenzi, balozi, makamu wa mkuu wa chuo. Hapana, kwangu wakati wote ilikuwa ni Costa. Na yeye pamoja na nafasi nilizopata, hakuna wakati ambapo Costa ali address kama mheshimiwa waziri. Ameniachia pengo kubwa sana, lakini ni mapenzi ya Mungu wote tuta. Costa, lala salama.